Chama cha NARC kinachoongozwa na Gavana Charity Ngilu kinafanya mkutano wa baraza la kitaifa wa chama hicho kumuidhinisha Ngilu kuwania kiti cha urais na kufanya mazungumzo na viongozi wa vyama vingine ili kushirikiana navyo kwenye uchaguzi wa Agosti tarehe 9 mwaka huu.
Gavana Ngilu ni mmoja wa magavana watatu eneo la Ukambani ambao wamekuwa wakifanya kampeni za kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kuwania urais chini ya vuguvugu la Azimio la Umoja.
Hem, tusikize yanayojiri hivi sasa.
Hatuwezi tukaenda na hawa. Tuko na watoto na wajukuu na wale watakuja tukitoka, na tunataka Kenya iwe imara. Na tukiwa namna hiyo tunajua ni nani anaweza kufanya namna hiyo. Sisi hatuwezi kubahatisha ati yule anaweza kuwa rais wa Kenya, kiongozi wa Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta akienda retire au akitoka kwa uongozi. Tunamjua. Naomba ya kwamba leo tumemuuliza awe na sisi. Kwa hivyo tutaona. Kwa hivyo akiwa anaweza kuja awe na sisi, tutamuuliza ajue tunataka kuwa part and parcel of the government that is going to form. Na tuseme hapa, sisi tukienda kutoka leo mashinani, tafadhali hakuna mmoja wetu ataamuka asubuhi. Maombi ya asubuhi, maombi ya jioni, ni lazima tumuombee na tuombee Kenya, tuombee NARC na tuombe tukiwaambia kila mtu, ukisalimiana na mtu, pahali utakutana na mtu, mtu mkubwa, mtu mdogo, kanisani, mazishi, tafadhali sisi ni watu ambao we are not fearful people. We are fearless. We are courageous. We make decisions. We say things as they are. It doesn't matter how many you are saying something different. Once we know the way, we go the way. And we make sure that we get there. Not for us, people living, meeting here, but for the whole country. So siku ya leo ni siku ya muhimu sana. Na pahali sasa tukija tukiimalizia, kwa sababu tunamalizia, tukimalizia ndio mtaona sasa pahali Kenya itaenda. Na ni kwa sababu gani tunasema Kenya iende hapo. Mkumbuke ndio NARC hii chama chetu ambacho ya kwanza 2003 kilileta elimu ya primary school ya bure. Haijakuwa kwingine, ni sisi hii chama. Ni chama hiki kilisema, na mimi nilikuwa minister wa health, nilikuwa waziri wa afya, tukasema watu watatibiwa ile universal health care ikiongozwa na Mheshimiwa Kibaki. Sasa yule nasikia akiongea kama NARC ni baba, kwa sababu ako kitu anasema kwa manifesto yake 10 point anaiita baba care. Kukiwa kuko na mtu anaongea vile tunaongea, ni nini inaweza kutuzuia kutembea na huyo? Kwa sababu ile tunasema ni ile tunasema, si ndio? Inasema hivyo siku ya leo. Na pia namjua huyo, mnasema tushikane na yeye kwa sababu akisema Azimio la Umoja ni mtu ambaye anataka kila Mkenya awe ndani ya serikali, si nusu hapa nusu hapa. Na yeye pia nimesema na anasema, na yeye mnajua, you must learn about somebody's CV. Yeye alianza wapi? Yeye ni nani? Ukiona huyu Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, mjue yeye ni engineer. Na hii nchi yetu sasa pahali tuko inataka kuwa re-engineered. Tunataka engineer a re-engineer economy of this country. Sasa tuko pabaya. Niliona kama 58% of Kenyans sasa wako kwa umaskini. Tunataka a roll back poverty. Tunataka tuonyeshe vile tuna re-engineer our economy, vile tunaweka vijana wetu wa kike wa kiume kwa kazi. Hatutaki kila siku mtu anafuliza apate shilingi 300 ya kupatia watoto chakula. Tunataka kila awe na pesa kwa mfuko. Kwa hivyo ile yeye mnasema ndio ile tunataka tushikane na yeye, tuongeze nguvu kwake na aende mbele. Kwa hivyo kila mmoja leo akitoka hapa ajue tunaenda kazini. Tuko na miezi 5.5 ili turudi hapa kusherekea ushindi. Turudi hapa tusherekee ushindi. Kwa hivyo ukitoka ukienda nyumbani pale unakutana na watu, Tafadhali be the NARC delegate that you are. We are strong, we are decisive, we are not afraid, we are clear of where we want to take the country, where we took this country in 2002, 2003. Na yule alikuwa anaongoza hiyo kikosi yote alikuwa mmoja yule tunatarajia atakuja this afternoon awe na sisi. Asante sana, tufika hapo, nitaongea much later kwa sababu sasa mmeniambia niseme yes. I'm saying yes kwa all the work that you have done this morning. Nimekubali, nimekubali. I would certainly have loved to be the presidential candidate of NARC. But nataka kuuliza, tukiangalia, unataka tuende na tukose kuwa kwa serikali au mnataka tuende na wale tutakuwa serikali na tufanye pamoja vile tumefanya na hawa hapo mbeleni? Ndio nilikuwa nataka kusikia kwenu na nimesikia. I've taken what you have said. I appreciate you. I thank you. I commend the good work that you have been doing and usichoke. Nchi ni yetu, wewe na mimi na watoto wetu wale tumeacha nyumbani. Asante sana. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you.
Nisalimie ya mwisho, nisalimie.
Tusalamieni tafadhali.
Nisalimie, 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 nisalimie.
Tusimame, tusimame tafadhali. Tusimame, tusimame. Tusimame, tusimame, tusalimie party leader kama tumesimama.
Nisalimie.
Yoyote mwenye amekaa tafadhali simama. Ndio tusalimiane salamu ya mwisho.
Asante sana.
Haya, tusalamie sasa.
Asante.
Tusalamie Madam Party Leader kama tumesimama, tumesimama, tupunganie mkono.
Asante, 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 asante. Thank you.
Ndio sasa tufurahi.
Thank you. Asante sana, tumetoka mbali. NARC tumetoka mbali na tutaenda mbali na tutafika, na nchi yetu itakuwa nchi moja kiafrika pekee ambayo itakuwa inaangalia kila mmoja maslahi yake. Asante sana. God bless you. God bless you.
Thank you, thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much.
God bless you.
Kikao hiki cha kwanza kilikuwa kinaishia hapo, ndio sasa tuwe na kile kikao kingine wakati wa afternoon.